Ya CS Constantine na JS Kabylie. Of course ni kwamba katika ile misuli yeye na CS Constantine, of course CS Constantine katika kipindi cha karibuni amekuwa na performance nzuri ukimlinganisha na JS Kabylie, lakini pia JS Kabylie ukiangalia katika form, current form ya sasa na Yanga bado form yake iko juu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo hilo aliweze kupingika na ameweza kupoteza akiwa ugenini kwa goli 1-0. Lakini pia ukiangalia Giant wa kundi hili ambaye ana profile kubwa aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 na ameibuka mshindi dhidi ya Dabi ya Cairo.
Na ushindi.
Kwa hiyo ina maana kwamba huyu alikutana na tough game lakini aliweza kupata ushindi. Sasa katika dabi ni ngumu, lakini ukiangalia kwenye current form Zamalek kwa sasa ameshuka, lakini when it comes to play dabi, lazima dabi iwe na heshima yake, inatengeneza hofu, inatengeneza mashaka, ambapo kwa Yanga anafanikiwa, ameweza kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar, amepata ushindi dhidi ya KMC. Hii inamtengenezea confidence ya kuweza kuelekea katika mashindano.
Bana, mambo vipi mwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Ikiwa ni siku nyingine, siku nzuri kweli kweli, tunakukaribisha tukujuze taarifa za michezo na burudani zikiwa zinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Njoo tuzungumze, na tunakwenda kubisha odi Jangwani. Nani aliwakatia wananchi tamaa? Nani anasema wananchi hawafuzu robo fainali ligi ya mabingwa Afrika? Nani anasema yeye mwananchi ndiyo kibonde kwenye kundi lake? Taarifa zipo na uzuri bwana, taarifa zidanganyi. Wapinzani wake wote na wao walipata kucheza weekend hii. Matokeo yao yapoje? Utakwenda kuyasikia hapa, lakini yuko nyota hatari mno wa FAR Rabat, naye utakwenda kumsikia. Ni nyota gani huyo wa kuchungwa dhidi ya wananchi? Mambo hadharani. Hii ndiyo maana halisi ya kwamba tunakupa habari zenye ubora zaidi. Mapunda Steven, uko vizuri bro?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki?
Kiukweli niko vizuri, uzima upo, hadi mwingine unamwagika, wanauokota, wanauzoa tena, wanarudisha kwenye sahani.
Ndio.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiamka unapumua unasema Mungu ni mwema.
Kabisa kabisa kabisa.
Ya,
Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hii ndio asili yake.
na hii ndo asili yake kabisa kabisa kabisa.
Yes. Bwana Mapunda Steven, mambo ni mengi kweli kweli, lakini nyakati hizi tunatazama kwanza wapinzani wa Yanga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, trend yao na wao iko vipi?
Ndio.
Sasa wapinzani wa Yanga weekend hii wote wamecheza, na ukitazama vizuri unapozungumza ligi bora tano ndipo wanapotoka wapinzani wa Yanga, maanake ikiwemo Tanzania, ikiwemo Morocco, Misri na Algeria pia, ambako kule wanapatikana hawa.
Of course. Yeah. Wa Yanga. Yeah. Morocco, Misri, yeah, na Algeria. Yeah. Wapinzani wa Yanga.
Unanipata uzuri.
Of course. Ni kweli.
Sasa tukianzia pale Algeria,
Ndio.
wapinzani wa Yanga pale Algeria bwana, wanafahamika kwa jina la
Wa JS Kabylie.
JS Kabylie.
Yeah.
Unanipata uzuri?
Yes.
Walicheza eh? Sasa baada ya kucheza JS Kabylie, matokeo yao yalikuwaje?
Walicheza jana. Walipoteza.
Walipoteza bao 1-0.
Yeah, walipoteza. Yes.
Walifungwa na nani?
Na CS Constantine.
Unanipata uzuri eh?
Yeah.
Hawa CS Constantine walioishawahi kucheza na Simba.
Na Simba msimu uliomalizika.
Kwa tunawajua ni wapinzani wa aina gani.
Yeah.
Sasa hawa ndio wamemchezesha JS Kabylie, inaitwa ile kidude, umeokota kidude, lakini kidude ndo hawa sasa.
Kabisa kabisa.
Unanipata uzuri eh?
Yeah, uko sahihi.
Lakini wapinzani wengine ni FAR Rabat kutokea pale Morocco.
FAR Rabat of course. Yes.
FAR Rabat naye alicheza.
Yeah, alicheza vizuri kabisa.
Baada ya kucheza FAR Rabat yeye alilazimishwa suruhu ya kuto kufungana.
Suluhu kufungana kabisa kabisa.
Unanipata uzuri eh?
Ndio kabisa.
Alicheza na nani?
Na MAS Fès pale pale mare pale Morocco.
Kutokea pale pale Morocco.
Na kwa kuangalia tu wa MAS Fès walivyocheza na FAR Rabat katika michezo mitano ambayo wamecheza kabla mchezo wa jana, michezo minne yote FAR Rabat alikuwa anaibuka mshindi.
Yeah. Yes.
Mchezo mmoja pekee ndio FAR Rabat aliweza kufungwa, tena alifungwa goli 1-0.
Okay.
Kwa hiyo ukija ukichukua na mchezo wa uliomalizika wa kutoka suluhu ya kuto kufungana, maanake pale mchezo wa zamani unashuka chini, inabaki michezo mitano. Kwa hiyo katika michezo mitano FAR Rabat anatokea akiwa ameshinda michezo mitatu, akiwa amefungwa mchezo mmoja na kutoa suluhu mchezo mmoja.
Yeah. Mmoja.
Kwa hiyo ina maana kwamba katika hiyo michezo mitano, michezo mitatu ameweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo ni viwango vya ufanisi kama vya 70% hivi.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaachana na FAR Rabat, sio?
Yes.
Tunakwenda kumtazama mpinzani wa tatu wa Young Africans kwenye hatua ya makundi. Huyu ni Al Ahly kutokea pale Misri.
Ndio.
Unanipata vizuri eh?
Ndio.
Wengi hupenda kupaita Egypt.
Yes.
Sasa pale kulikuwa na dabi kati ya Ahly na Zamalek na mchezo umetamatika kwa Ahly kushinda mabao 2-0.
Yes, dabi ya Cairo. Zamalek of course. Yeah. Kwa 0. Yeah.
Na mabao yake yalifungwa na nani na nani? Tujuze pia bwana Mapunda.
Al Ahly dakika ya 72 Marwan Atia aliweza kufanya jambo lake, lakini pia dakika ya 44 Ashraf Benchak aliweza kuwaliza Zamalek na ilitosha kabisa kuwafanya Zamalek waondoke nyuma kwa magoli 2.
Atia. Ndio. 44 ndio. Okay.
Kwa hiyo hii ni dabi ya Cairo, lakini haikuwa ligi kuu hii, kama kombe la mfalme tunaweza tukasema.
Okay. Ilikuwa ni yes.
Kwa hiyo wao waliweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo faida ambao waliipata Yanga ni kwamba waliweza kucheza mchezo wao baada ya kumaliza mchezo wao, kwa sababu mchezo wao mapema zaidi saa 10 mpaka saa 1, maana yake walikuwa washamaliza shughuli zote.
Yeah.
Kwa hiyo naamini wale video analyst wa Yanga, wale ambao wapo kwa ajili ya kuweza kufanya analysis kwa wapinzani, wale assessors wote walikuwa na benchi la ufundi la Young African, walikuwa na nafasi ya kuweza kuzitazama hizi mechi kwa umakini zaidi.
Ndio. Yeah. Okay. Okay.
Kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba kuna maana gani ya kuweza kuangalia wapinzani wengine ambao wanakutana na Yanga.
Yeah.
Hii imekuwa katika hali ya ubora na hali muhimu zaidi kipindi kama hiki kuweza kusoma mpinzani wangu huwa anachezaje.
Yes.
Ni of course kwamba Yanga alipata ushindi wa goli 4-1 katika mchezo ambao siku hiyo hiyo wapinzani wake pia walikuwa wanacheza. Lakini unaweza ukasema kwamba Yanga alipata ushindi wa goli 4-1 dhidi ya mpinzani ambaye kwenye ligi hiyo husika current form yupo nafasi ya mwisho kwenye position ya ile standing ya ligi husika.
Yeah.
Kwamba unaweza kusema kwamba Yanga alipata kibonde kuliko wenzake na ndio maana ameweza kupata huo ushindi. Sio, unanielewa vizuri eh?
Nakupata vizuri.
Lakini kadri unavyokuwa unaelekea kwenye mashindano, unapopata mchezo wa kwanza unashinda, mchezo wa pili unashinda, ile kwamba nimeondoka na ushindi, nimeondoka na ushindi katika harakati za kuelekea kwenye mashindano, tayari hapo unakuwa umeongeza kitu kikubwa sana.
Ndio.
Wataalamu wanasema winning spirit.
Spirit.
Kwa winning spirit pia ni mojawapo ya tiba ya kuelekea kwenye matokeo mazuri zaidi kuliko ukiwa umepoteza. Let's say leo hii Yanga kuna mchezaji ambaye anasafa zaidi, Prince Dube.
Yeah.
Prince Dube kwa nini anasafa sana? Kwa sababu anapata nafasi za kucheza dakika 60 hadi dakika 70, lakini hajawahi kufunga. Hiyo inamtesa kisaikolojia. Kwani hachezi vizuri? Anacheza vizuri, akichukua mpira ana dribble, anatoa pasi, wakati mwingine ana attempt golini off target, ana attempt golini on target, kipa anacheza. Umeelewa vizuri?
Yeah, nakupata.
Kwa hiyo ina maana kwamba ile kuto kufunga inakuwa inamtengenezea yeye saikolojia ya kuwa na udhaifu zaidi. Lakini kama angekuwa anafunga, maana confidence ingekuwa inakuwa kubwa zaidi. Andy Boboboyel jana anaingia kutoka nje, anaingia anaifanya Yanga inapata ushindi wa magoli 4, magoli mawili akiwa ya upande wake.
Yeah.
Goli la kwanza yeye ndo alisababisha penalty na yeye akaenda kufunga.
Alisababisha mkwaju wa penalty na akaonyesha ukomavu mkubwa kwa sababu ilikuwa sio rahisi kwa striker kama Andy Bobo Boyeli kwenda kuomba mpira kwa Pacome Peodoh Zouzoua.
Yes. Yeah. Yeah. Yes, ambaye yeah.
Kama ulitazama vizuri namna ambavyo mambo yalivyokuwa, Pacome baada ya ile tukio aliomba mpira akakwenda kupiga.
Yeah. Yes. Kwa sababu ndio specialist wa mipira kutenga.
Yes, walielewa vizuri, akajua hili ni jukumu langu.
Yeah. Ndio.
Lakini mshambuliaji aje kupata bao, alikuwa anahitaji bao ili ili kutengeneza confidence na spirit.
Yeah. Bao moja tu. Na spirit.
Unanipata uzuri eh?
Yes, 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 yes.
Akamfata Pacome Peodoh Zouzoua.
Ndio.
Unapozungumza Pacome hadi wachezaji wenzio wanamuogopa ujue, lakini Boyeli alipata ujasiri wa kumwambia Pacome, naomba mali ndugu yangu, hii mimi naitaka.
Yeah. Yeah. Yes. Yes, ambao hiyo pia hata kwa Yanga ilishawahi kutokea.
Unanipata uzuri eh?
Kuna kipindi fulani walikuwa wanataka kampeni Mayele aongeze mabao, ilipatikana penalty, alafu mpigaji alikuwa kipindi kile Juma Shabani, alafu kuna mtu akalazimisha akampelekea Mayele, Mayele akakosa ile penalty kama unakumbuka, na lawama nyingi sana zilikwenda hadi Nabi pia alilaumu sana, kwa nini mlilazimisha apige Mayele wakati tunajua mpigaji wetu ni mtu fulani.
Yeah.
Hicho nilikuwa nataka nikumbushie katika jambo kama hilo kwamba ukiwa unalazimisha jambo alafu umeenda umelikosa, lawama yake inakuwaje?
Yeah. Na ni changamoto. Na striker tu atia maji tia maji hauwezi kuomba namna ile.
Kabisa.
Kwa sababu ile kwanza ni hatari.
Kabisa.
Ukikosa na hujawahi kufunga, tafsiri yake utabeba lawama, lakini ukipata unaibuka shujaa, na ndicho kilichotokea.
Ndio. Zote. Ndio.
Ikamwongezea kujiamini, akatia goli la pili, wananchi hawana iana, wakamwagia fedha, na Wakongo wanapenda fedha.
Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa Boyeli atakuwa anataka afunge kila siku ili wafirisi wananchi.
Ndio.
Hawa Wakongo wanapenda fedha kaka.
Ya, na wananchi, uzuri wa wananchi wako wengi.
Wananchi hawana iana, wakifanya vizuri wao wanakupatia
Leo mimi nitakupatia, kesho sina, atakupatia mwingine.
kabisa.
Kwa hiyo yani mzunguko ni mkubwa kwa wananchi, wananchi ni wengi sana.
Maisha ndivyo yanakwenda. Ndio.
Sasa ndo tulikuwa tunaangalia hilo kwamba kupata kushinda kwa mara kwa mara inakuongezea wewe pia confidence ya kuweza kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo katika hili ambalo limeweza kutokea kwa upande wa wapinzani wa Yanga, tunaona JS Kabylie anapoteza dhidi ya CS Constantine, na JS Kabylie of course ni kwamba katika ile misuli yeye na CS Constantine, of course CS Constantine katika kipindi cha karibuni amekuwa na performance nzuri ukimlinganisha na JS Kabylie, lakini pia JS Kabylie ukiangalia katika form, current form ya sasa na Yanga, Yanga bado form yake iko juu zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hilo aliweze kupingika na ameweza kupoteza akiwa ugenini kwa goli 1-0. Lakini pia ukiangalia Giant wa kundi hili ambaye ana profile kubwa aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 na ameibuka mshindi dhidi ya Derby ya Cairo.
Na ushindi.
Kwa hiyo ina maana kwamba huyu alikutana na tough game lakini aliweza kupata ushindi. Sasa katika derby ni ngumu, lakini ukiangalia kwenye current form Zamalek kwa sasa ameshuka, lakini when it comes to play derby lazima derby iwe na heshima yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa ameweza kupata ushindi. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa FAR Rabat alilazimishwa suluhu ya kuto kufungana na Mansfes, ambao ukiangalia katika historia ya hao watu kukutana, FAR Rabat amekuwa akipata matokeo zaidi, lakini kwenye mchezo uliomalizika ameweza kushikwa shati na kuweza kuto kupata goli la aina yoyote. Kwa hiyo hii pia upande sasa wa kuendelekea mchezo mwingine kwao inakuwa inatengeneza hofu, inatengeneza mashaka, ambapo kwa Yanga anafanikiwa, ameweza kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar, amepata ushindi dhidi ya KMC.
Yeah.
Hii inamtengenezea confidence ya kuweza kuelekea katika mashindano. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ndio maana tukajaribu kuangalia kwa wapinzani wao hawa nini ambacho wameweza kukivuna, na kitu ambacho kikubwa Yanga wamenufaika, wao walikuwa wa kwanza kucheza, alafu wameweza kukaa chini kuanza kumfuatilia mchezaji mmoja mmoja ambaye kwao anaweza akawa ni threat.
Sawa bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunakupatia kwanza matokeo ya wapinzani wa Yanga wote ambao walicheza weekend hii, na Young Africans alionekana yeye kupata matokeo mazuri kuliko wapinzani wake wote, alafu Ahly akiwa namba 2, namba 3 ni FAR Rabat, namba 4 ni JS Kabylie. Sasa linaonyesha kundi la Young Africans kwenye ile mentality ya ushindi, Yanga na Ahly ndio ambao wana hiyo mentality ya ushindi kwenye michezo yao, lakini hawa wengine wana struggle struggle, na hii ni kubwa kama unaichukulia kwa ukubwa, lakini wewe ukiichukulia ile kawaida hautaiona vizuri. Sasa Young Africans tunakuletea mpinzani wake wa kwanza ni FAR Rabat ambaye atacheza naye kwenye uwanja wa New Amaan pale visiwani Zanzibar tarehe 22 ya mwezi huu. Mambo yako vipi? Ndio tulikuwa tunakuambia kwamba kuna nyota wa kuchungwa mno kutokea pale FAR Rabat. Mapunda Steven, bwana, tumalizie hili kwa kumtazama nyota huyu ambaye ni hatari kweli kweli na ni nyota ya kuchungwa ndani ya FAR Rabat.
Yes.
Ni wanasema kiungo ambaye yeye ndo anapika mipango yote ya FAR Rabat.
Ndio.
Akikamatwa huyu basi kwisha habari FAR Rabat.
Yeah, of course kuna wachezaji kama watatu hivi ambao wamekuwa na tishio sana kwa FAR Rabat na wamekuwa wakitengeneza mazingira magumu kwa timu pinzani, lakini yuko ambaye anasababisha timu iweze kuwa na driving force ya hali ya juu.
Yeah. Ndio.
Huu si mwingine ni namba 6 wao huyu defensive midfielder ambaye ni tegemeo pia hata katika timu yao ya taifa, hususan katika wachezaji wa ndani.
Yes.
Amekuwa ni mchezaji muhimu sana na amekuwa ni roho ya timu. Huyu anaitwa Mohamed Rabii Haimrit, ambaye huyu Mohamed Rabii umri wake ni miaka 31, kwa maana alikuwa amezaliwa tarehe 7 mwezi Agosti mwaka 1994.
Yeah. Mwezi wa 8. Okay.
Huyu ndo mchezaji ambaye amekuwa na driving force kubwa sana katika timu ya FAR Rabat.
Okay.
Amekuwa ni mchezaji ambaye anaanzisha mashambulizi, lakini pia kwenye kudefense amekuwa ni mchezaji ambaye ana react kwa urahisi zaidi. Ni pasa mzuri sana, anajua sana kupiga pin pass, anaweza pinpoint zile passes, anaweza kupiga vizuri through ball, yuko vizuri zaidi. Lakini pia hata wanasema running pass, naye pia yuko vizuri sana. Yaani ni mzuri wakati anakimbia na kuweza kupiga pasi kwa uhakika zaidi.
Okay.
Yuko katika kiwango bora sana. Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye wakati mwingine reaction yake ni rahisi sana kwenye kuvunja kuni, kwa maana ya kwamba vunja kuni yake sio michezo ya wazi wazi. Ni mtu ambaye anacheza kwa akili kubwa sana.
Okay.
Na ukiangalia kihistoria, mwanzoni alikuwa anatumika kama mshambuliaji. Katika karia yake alipokuwa akicheza enzi ya ujana wake alikuwa anacheza kama mshambuliaji, lakini baadaye akacheza kama namba 8. Amecheza kama namba 8 kwa muda mrefu, lakini baada ya hapo akaanza kutumika kama kiungo wa chini. Asili ya wachezaji kama hawa huwa wanakuwa na akili nyingi sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukabia upande wa kulia, kwa sababu ni mchezaji ambaye mguu wake wenye nguvu ni mguu wa kulia. Kwa hiyo mara nyingi sana upande wa kulia wa FAR Rabat unakuwa uko mgumu zaidi, kwa sababu mbali ya namba 2 wao ambaye yupo anamtegemea, lakini Mohamed Rabii amekuwa ni mkabaji mzuri sana kutokea upande wa kulia. Na hata ukiangalia namba 4 wao pia amekuwa ni mzuri zaidi kukabia upande wa kulia, ambao ukiangalia upande wa Young African tunaona kuna Dickson Job, lakini pia kuna Ibrahim Bacca, ambao hawa kwenye mechi za kimataifa mara nyingi huwa wanacheza, ambao solid inayotengenezwa zaidi kwa upande wa Young African huwa inakuwa ni upande wa kushoto, kwa maana kwamba Ibrahim Bacca amekuwa mzuri sana kwenye kukabia kwa kusaidia upande wa kushoto na Dickson Job upande wa kulia.
Okay. Okay. Wa kushoto, okay.
Kwa hiyo unaona hawa tofauti yao ilipo kwamba hawa upande wa kulia umekuwa so solid. Kwa hiyo ina maana kwamba hii itatengeneza mazingira kama atacheza Shedrack Isakaboka, kama za Mohamed Hussein, lakini pia na Pacome Peodoh Zouzoua kwa upande wa kulia, upande wa kushoto, kwa maana kwamba kwenda kuleta hatari upande wa kulia wa FAR Rabat.
Okay.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko vizuri zaidi na anaweza kubadilisha matokeo. Lakini pia huyu ni mchezaji ambaye wanasema kwamba comfort playmaker, kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuifanya timu ikawa na unafuu.
Yeah.
Yaani kuna wakati ambao timu inapitia nyakati ngumu sana, lakini wale pale wanapohitaji kupata comfort, basi mchezaji huyu amekuwa ni mchezaji rahisi zaidi kwenye kutengeneza comfort. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri zaidi katika maeneo haya.
Comfort, okay. Okay.
Na ukiangalia mchezaji huyu kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa ameweza kusaidiwa FAR Rabat ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020.
Mwaka 2020, okay.
Umeona? Mwaka 2020 mkataba wake ulikuwa unakwenda mpaka mwaka 2027.
Na 27, okay.
Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Ina maana kwamba kama mchezaji akiwa na miaka 24, miaka 25, sawa? Alafu unampa contract ya miaka kuanzia miaka 5 kwenda juu, tafsiri yake ni kwamba ni mchezaji ambaye mwenye viwango vya hali ya juu, alipata contract ya muda mrefu zaidi na ndio yeye na ndio team captain.
Yeah. Na ndio kapteni huyo. Yes.
Lakini pia mwaka 2021 aliweza kuongeza mkataba wake, aliweza kuuboresha mkataba wake na kuweza kuongezwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba baada ya kupewa mkataba mwaka mmoja mbele, ina maana kwamba aliona kwamba huyu mchezaji yuko very genuine, lazima tuweze kumuongezea mkataba. Akawa ameweza kuboresha mkataba wake mwaka 2021. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wanatakiwa kumchunga zaidi, ila kwa faida ya wale ambao hawamfahamu, ni mchezaji ambaye urefu wake ni futi 6 Maanake kwamba ni mita 1.886 ambayo ni sawasawa na futi 6 na inchi 1.
8 6.
Kwa hiyo kwa urefu huo hautofautiani sana na kina huyu Azizi wa nani wa mtoto wa Mbeya, Azizi Andabwile, au tofautiani na kina Musa Balakonte, au tofautiani pia na kina Duke Abuya, au tofautiani pia na Ibrahim Bacca.
Yeah, Azizi Andabwile. Musa Balakonte. Okay. Kuna Duke Abuya.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwenye Haiti bado Yanga wanao uwezo wa kuweza kubato nao kwa sababu wapo watu wa Haiti wapo. Lakini pia jezi ambayo anapenda kuivaa ni jezi namba 34 mgongoni.
Yeah.
Kwa hiyo mchezaji huyu ni mchezaji ambaye anatakiwa kuchungwa zaidi na kuweza kutazama kwa kina sana, bwana Cisco.
Bwana huyo ndio mchezaji pia ambaye anatakiwa kuchungwa zaidi na kutazama sana kutoka pale FAR Rabat. Jina langu naitwa Cisco na mimi sina la ziada. Mapunda Steven amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera kwa Damian, ukipenda muite baba mdogo, lakini sisi tunapenda kumuita mwamba kweli kweli, Babuchi. Hapo ndipo ambapo heshima yake inapatikana kwenye jina zito namna hiyo. Yeye amehakikisha kwamba tunapatikana vizuri kwa maana ya picha, lakini pia sauti yetu inasikika vizuri kweli kweli. Ikiwa na mawimbi mawimbi, sauti mbaya, basi ndio ambaye itajibu kwa nini amehakikisha sauti zetu zinasikika zikiwa zina koroma koroma. Mambo mazito haya, lakini tunawapongeza Bat Quality kwa sababu wao ndio wamefanya pia nyakati hizi tupate nguvu ya kuzungumza. Bat Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutambaa nayo kijana wako. Uzuri wake bati hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani, kwingine utapigwa, kwetu tunakupatia kilichokuwa bora zaidi. Steven Mapunda, mimi nafikiri tukutane tena muda na wakati mwingine.
Yes. Yes. Tumalize tu Wairarika.
Maasalam.